Wafalme sura ya kwanza. Basi mbona yeye alituomba tuonane naye? Sasa aliomba tuonane naye bwana.
Tunaona na pepo.
Wafalme sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 4. Sikia tena andiko hili. Mjisikilie wenyewe pole pole, mtajisikilia. Wafalme sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 4. Inasema nini?
Mfalme Daudi alikuwa mzee kwa kuendelea sana kuwa mwenye miaka mingi. Nao walimfunika kwa nguo, lakini hakupata moto. Kwa hii watumishi wake walimwambia, lazima atafutwe kijana mwanamke kwa bwana wangu mfalme.
Rudia ndani bwana tusikie.
Mfalme Daudi alikuwa mzee kwa kuendelea sana kuwa mwenye miaka mingi. Nao walimfunika kwa nguo, lakini hawakupata moto. Kwa hii watumishi wake walimwambia, lazima atafutwe kijana mwanamke kwa bwana wangu mfalme,
Endelea, endelea.
na asimame mbele ya mfalme, amutunze, alale kwa kifua chako, ili bwana wangu mfalme apate moto. Basi alitafuta kijana mzuri katika mipaka yote ya Israeli. Wakaona Abisagi Msunami, wakamleta kwa mfalme. Naye kijana alikuwa mzuri sana. Akatunza mfalme, akamtumikia, lakini mfalme hakumjua.
Sawa. Yaani katika andiko hili tunaona Daudi alikuwa ni mzee mkongwe, alipatwa baridi, na alipatwa na baridi sana, na huko alikuwa mzee mkongwe. Na huyu Daudi alikuwa ni nabii. Ukisoma Matendo 2:30, Acte chapitre 2 verset 30, utakuta Daudi alikuwa nabii. Walimfunika nguo ikashindikana, mpaka waliamua kumletea msichana bikira ampapase ili apate joto. Unaweza kumpapasa mtoto mdogo angali bikira hapa, sitashangaa kweli kabisa, kwa kutafuta joto hapa kati ya winter.
-40.
Si mnajifunika koti bwana, hata ile.
Unaona
Si unapata kifukuto. Hapa wanasema walimfunika kakosa joto. Paka alipata mwanamke mdogo, kwa nini asitafute mkubwa? Mdogo ule anampapasa eti joto ndio ikakuja. Sasa kwa nini kuchafua sifa ya manabii?
Yaani
Sasa akichafua Muhammad usishangae. Ndio tabia hiyo ameyaiga hapa. Na kwa kumalizia tungetoa aya moja, Yeremia sura ya 4 mstari wa 10. Ndio tunaweza kumalizia sababu hatuwezi maliza yote hapa. Yeremia sura ya 4 mstari wa 10 inasema, ndio hii hapa. 4 mstari wa 10, njoo. Soma. 10 pale.
Mpaka mwisho.
Soma tu 10 tu.
Na mimi nikasema, ah, Bwana Mungu.
Utafunga mhadhara sasa. 10.
Na mimi nikasema, ah, Bwana Mungu, hakika umedanganya sana watu hawa na Yerusalemu, ukisema mtakuwa na hakika umedanganya sana watu na Yerusalemu, ukisema mtakuwa na salama, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Yaani wanazungumza kuwa nabii Yeremia alimwambia Mungu, umedanganya, uliwaambia watu kama amani itakuwa, lakini tunaona upanga unazidi kuingia nafsi.
Sasa wewe unasema Allah ni mwongo. Biblia mwenyewe nabii anamwambia Yehova sema ni mwongo. Hii ni tabia ya wenzetu. Pastor huyo Paul, unapozungumza kitu elewa kwamba Biblia inasema katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 1 mpaka 5, na kukumbusha tena kwa sababu huko mbeleni nimesema usihukumu usije ukahukumiwa. Ukitaka kutoa kijiti ndani ya jicho la mwenzako, ondoa kwanza ya kwako. Biblia yako nzima yote imeonyesha habari kama hizi. Sasa mwenyewe uangalie, ufanye uamuzi na kuachia mwenyewe. Chunguza maandiko na uelewe kwamba hata Waislamu wapo wenye kujua Qur'ani na Biblia. Tumezungumza maandiko marefu kuhusu kwamba sijui habari ya kusema Azazeli ambaye ni shaitani alitolewa mbuzi. Unamtolea shaitani mbuzi, unampelekea jangwani huko ukivaa vizuri baada ya koga. Tumeleta maandiko katika Biblia chungu tele ya kuonesha habari kwamba Mungu anatoa roho takatifu, anapachika mtu roho chafu. Mungu alitoa hiyo roho chafu wapi? Na jambo hilo tungelipenda ndugu Pastor Paul Hussein, kwa kukupa maandiko haya ungefikiria namna tunaweza tukafanya muhadhara pamoja na ukatujibu kwa njia ya email na ukatujibu kwa njia ya online, tunaweza tukazungumza na wewe. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.